Pamoja. Haya, lakini na vioo, hebu tuunge mkono, tusimame, tusimame tafadhali, tusimame. DJ kidogo, DJ kidogo tafadhali, DJ tafadhali, tafadhali DJ.
Salamu alaikum.
Haya, tunasema asanteni sana wakati tukisubiri msanii.
Mzungumzaji yupo. Mama anabaki hapa. Daisha wewe kaa kule za kuitwa. Mama anaketi pale. Lakini watu watatu. Sawa.
Malengo ya kuja hapa ni kwamba tumeletwa na mchakato mzima ambao mwanaharusi amezungumza hapa, na ningeomba nianzie mbali kushukuru sana shirika la Base. Ni juzi tulikuwa nao wakisaidia timu yetu ya mpira ya SS Asad pale Ukunda. Kwa hivyo Base, asanteni sana kwa huo moyo wa kusaidia jamii. Na leo hapa tunaona nyuso za furaha, kila mtu anafurahi kwa sababu ile hatua ambao walikuwa jana sio hatua ambao watakuwa leo na kesho. Ni kwamba wananchi hawa sasa watakuwa na shughuli za kufanya maendeleo na miradi yao midogo midogo. Na nilipopata mwaliko huu nilikuja na lengo, na ndio maana kuna mtu sikumtaja mwanzo, ningeomba wasimame waziri wangu wa mambo ya maendeleo ya jamii. Yale makundi yote ambayo yako hapa, ukishirikiana na Base waziri na wale watawala hapa, ningeomba mzidi kuendeleza yale mafunzo. Malengo yetu ni kwamba mbali kwamba ni makundi, ukaweze kuyasaidia kutransform yawe kampuni, wakiwa na biashara yao ndogo ndogo, na pakitokezea miradi ya serikali tuwape hao wajenge ili wazidi kuiongeza mfuko wao. Gone maneno si maneno, ni mazo si mazo. Kwa hivyo hiyo waziri undau ya baba aza azungumze na mwingi ili tuone kwamba makundi yenu tunayaboresha zaidi tukishirikiana na Base. Kuna yale makundi ambayo, asante waziri, kuna yale makundi ambayo yanafanya ufugaji wa kuku. Nitatuma waziri ama maofisa wa mpango huo ili wasaidiwe, kwa sababu mambo ya ufugaji wa kuku tumeyashika kama serikali, na kuna mradi ambao unaofadhili kutoka serikali ya Denmark. Tungependa kuunganisha makundi hayo ili akaweze kuzungumza mambo makubwa zaidi na kuweza kupanua miradi hiyo mkishirikiana na watu wa Base. Kwa hivyo malengo ya kuja hapa ni kwamba vile Base imemshika mkono na sisi serikali tuwaekee ngazi ya kuenda juu zaidi ili maisha yenu yaboreke. Goni maneno mazo sio mazo. Na ndio maana hawa wote waliokaa hapa kama viongozi, lengo letu ni kuona kwamba wananchi wanapiga hatua ya kuenda mbele. Na katika malengo na maombi ya Bwana Simon ni kwamba pia sisi tunawaombea na tunatambua juhudi ya Base kwamba kuna vijana ambao wanafanya masomo ya ujuzi, kuna wengine wanatupea basari na miradi mingi tu ambayo imefika hapa kwetu. Kwa hivyo sisi kama serikali ya gatuzi pia tunashukuru kwa sababu wanapopata, najua hata serikali inapata asilimia ya kusukuma miradi yetu. Na hapa hapa tulipo, nilikuwa hapa miezi miwili iliyopita, tukaanzisha mradi wa maji na maji yakapatikana.
Kilichobakia ni kuweka sola na kusambaza yale maji katika vile vijiji vitatu kama tulivyozungumza. Kwa hivyo sisi malengo yetu ni kuhakikisha kwamba maisha yetu kama wanajamii, maisha yanakuwa bora zaidi. Kwa hivyo niseme sisi pia tuko katika maombi, na maombi hayo ya Bwana Simon, we join in prayers that the deposits can be transferred to the places that you've done exploration. Hiyo pia sisi tunaomba. Kwa hivyo waziri wa maji yuko hapa, mzee wenu Mwabudzo, yeye atarudi na hii miradi ya Yofihoni na huo mradi mwingine na Bumamani, tuhakikishe ya kwamba maisha yetu yanakuwa ya rahisi. Kwa hivyo asante sana waziri kwa kuja, na najua kwamba mradi huo utakuwa mzuri. Kwa hivyo mimi katika kuja kwangu nimekuja pia nishangilie, nishukuru sana yale makundi, na nimeona manake mwanaharusi amesema kuna makundi ya wazee. Sasa nikatunza wazee yangu. Mbona unatuonea sisi wazee bwana? Wazee ni wengi. Najua wazee pia siku hizo wameanza kuingia makundi. Naomba katika wale vijana ambao wako hapa, maneno haya tusiyapuuze. Ukiona wakina mama zetu wameungana na leo wamepata faida hii, pia vijana wetu, na itatusaidia kuondoa ile mambo ya mihadarati katika maboma yetu. Maendeleo haya ya Kwale tunataka tuyajenge kwa hali ya kwamba tunashirikiana. Na mimi naomba Kwale hii sisi tuko na sifa ya ushirikiano na tuna sifa ya heshima. Tumeheshimu viongozi wetu na tumeheshimika Kenya nzima. Na mimi nawaomba kwa heshima, hasa wazee wangu ambao wako hapa, haya mambo ambayo yamezuka juzi yamekuwa sasa yanatuletea balaa ya kwamba wengine kumekuwa na miungano ya kikabila. Unamanya hii Kwale iko na sifa mbaya, manake 97 ilitokea vurugu, wengine wakafurushwa. Sasa tayari wengine washaanza kuona wasiwasi, oh, wenzetu wanajiunga muungano, wanasema hata ukomboa mashamba, sijui kama tutafukuzwa. Jamani, hii Kwale ni yetu sote, ni gagwe. Leo hapa twashabikia Simon Wall. You know Simon Wall muhondaji hwalika harusi hano hunadzaka motsi ndi mdigo yuno sambe salimu kuta tubahi kutsoma ikofia mutungwa igagwe yuno achikohenza utsedza wekukubali haraka haraka unakubali eh? Unamwamba vala harusi baadaye eh? Kwa hivyo jamani, nawaomba kwa heshima, sisi Kwale tunaishi makabila mengi na mambo mengine tuweza yafanya, pengine iko na lengo mzuri, lakini akatishia usalama. Na yale tuliyopitia 97, mimi nilikuwa pale Likoni nikiwa kijana. Hatutaki kuregesha hali hiyo. Jamani, hata kama ni siasa tuifanye na heshima. Tuwache kutishia hisia zingine na kuzua maneno ambayo pengine hata hayako. Jamii zote za Kwale tunaishi hapa kama ndugu. Aduruma kuku magawa ni gagwe, Akamba kuku, Ajaluo kuku, hata azungu vino inyano. Ino ni iti atosi, titi atosi. Kwa hivyo mimi nawaomba, siasa ya ukabila haitatupeleka popote. Lakini siasa nzuri ni ile ya kukaa pamoja na kusuluhisha matatizo ambayo yanaregesha maendeleo nyuma. Na hiyo ndio mfumo ambao Gavana Achani ameuchukua. Na kama ni sheria, na Gavana Achani mnajua ni mwanasheria. Tunafuatilia mashamba yote makubwa ambayo yana kesi. Juzi tuwashukuru Mungu kwamba Chale ambayo imesumbua serikali nyingi imeregeshwa mikononi mwa mwananchi. Jamani, tumpigie makofi Fatuma Achani. Na tunafuatilia mengi kule sehemu ya Lungalunga, kuna ranch inaitwa Chenzi, imekuwa kotini miaka mingi, na mengine na mengine na mengine. Kwa hivyo wale wote ambao pengine wanahisia ya kwamba shamba hili lilichukuliwa hali ambayo haistahili, serikali ipo na vyombo vya usalama vipo, basi tufuate sheria kushirikiana na ngazi za serikali ili kazi yetu iwe rahisi.